Bana, jana zilikuwa zinasambaa story kuhusiana na malkia, mimi naweza nikaita malkia wa muziki wa Bongo Flava Zuhura Othman Ochu au Zuchu. Ni kwamba kupitia akaunti yake ya YouTube ameweza kufikisha viewers wa jumla kwenye akaunti yake bilioni 1.001. Jana ndo kafikisha. Mind you, akaunti yake kaifungua Januari mwaka 2019. Zuchu ndo anakuwa msanii wa kwanza sio Tanzania, Afrika Mashariki kuweza kufikisha viewers bilioni 1 YouTube. Hiyo haitoshi, ndio msanii pekee wa kike kutoka East Africa ambaye ana uwezo wa kubato na kina Tyla. Zuchu ana mfano ana subscriber milioni 4.3. Tyla ndo anaongoza kwa wasanii wa kike kusini mwa jangwa la Sahara. Tyla ana milioni 5 subscriber, milioni 5 na laki 2. Zuchu anafuata wa pili, ana milioni 4 au ni subscriber milioni 4 na laki 3. Lakini ukija kwenye upande wa viewers, Zuchu ana viewers bilioni 1, lakini Tyla ana viewers bilioni 2.1. Of course Tyla akafungua akaunti yake Januari, wote ni Januari 24, 2021. Zuchu na Tyla ndio wasanii wa kike ambao wana namba kubwa zaidi kwenye upande wa viewers na subscriber YouTube. Kwa mfano msanii kama Tems. Tems yeye akaunti yake ya YouTube imefunguliwa Januari 25 mwaka 2018, lakini ana viewers milioni 700, ila subscriber ana milioni 1.2. Huyu ni Tems. Then kwa wasanii wa kike kusini mwa jangwa la Sahara, kwenye upande wa viewers Zuchu yuko nafasi ya pili. Nafasi ya tatu. Kwa upande wa subscriber Zuchu yuko nafasi ya pili. So maana yake ni kwamba Zuchu anajaribu kutengeneza jina lake kwa wasanii wa kike, na Zuchu katika wasanii wote hao, Zuchu kafungua account 2019, ingawa I mean Tyla na Ayra Starr wote wamefungua 2021, lakini angalia progress ya Zuchu ilivyo na wale uwekezaji wao wasanii wa Nigeria na South Africa wana uwekezaji mkubwa mno. So ukija kuangalia Zuchu anajaribu kutengeneza jina lake kwenye upande wa numbers, na of course kitu ambacho kimebaki labda kuwekeza kwenye upande wa Spotify, Audiomack, iTunes na Apple Music, sehemu ambazo digital hizi zingine za kimuziki. Ukija kwenye upande wa YouTube ni queen kabisa kwenye muziki kwa sababu wanawakimbiza wasanii ambao uwekezaji wao ni mkubwa sana. So big shout out sana Zuhura.